Sasa mimi kasema kiongozi, yani wewe, mimi mtoto wangu mimi mwenyewe nilomlea namjua alivyo, afu nasema huyu mtoto ana tabia fulani, alafu wewe unibishie, mtu wa nje unanibishiaje? Sasa mimi naungana na Magoli. Ushauri nao na Simba, wakapime matatizo ya afya ya akili ili watibiwe, wachekiwe. Wazima wale ndio wapelekwe kwenye mikutano, wabovu wapelekwe Mirembe, na waende Mirembe wakachukua wale machizi wa Mirembe wale waende wapelekwe kwenye mkutano wa Simba. Wanaweza kutoa sababu ya maana kuliko hawa.
Lakini viongozi, imesemekana kwamba viongozi ndio wana afya ya akili na sio mashabiki. Viongozi wale ambao wanaenda pale wana afya ya akili. Je, ni sahihi au wakapimwe kwanza na wenyewe?
Wewe ulichoniuliza hujabagua. Umeniuliza wana Simba unawapa ushauri gani, si ndio?
Ndio.
Sasa kama unaniambia neno viongozi, wapo viongozi wametoka wamekuja kwenye ushabiki, na wapo mashabiki. Shabiki ndio kiongozi wa baadaye. Sasa kama viongozi wa Simba wanaingia pale wana afya ya akili, hata wa mashabiki wana afya ya akili wakapimwe, kwa sababu hata hawa ambao mashabiki baadaye ndio watakuwa viongozi, inabidi wakaguliwe kwanza mapema kabla hajaingia kwenye uongozi wa Simba. Umeelewa vizuri hapo? Hapo mpaelewa hapo? Inabidi wakaguliwe, ifanyike research. Mimi namuomba Mama Samia, mimi namuomba rais wetu hapa sasa, namuomba Mama Samia, rais wetu kipenzi, sawa, atembeze ambulance kila nyumba na ufanyike ukaguzi, wajumbe wa nyumba kumi, wajumbe wa nyumba kumi wafanye ukaguzi, washirikiane na serikali, wakague kila nyumba. Shabiki wa Simba alipokuwepo, daktari aanze kumpima pale pale, akimpata kwamba huyu ana afya ya akili, shabiki wa Simba amfunge kamba, amtie kwenye ambulance, ampeleke Mirembe. Mimi Mama Samia ninakuomba sana, ili jambo bora lipite, lifanyike kazi, kwa sababu hawa wana Simba tumechoka migogoro yao sisi kusuluhisha. Huyu ni mwanetu kashatushinda sasa hivi, haelewi kusi wala kaskazi. Sasa unaona, bora serikali iingilie kati, ipite nyumba hadi nyumba na ambulance ya serikali. Ambulance ikipita serikali na wajumbe hawa nyumba kumi wao wasimame na serikali na madokta bingwa wawapime mashabiki wa Simba wana akili sawa sawa au wagonjwa. Anayepatikana mgonjwa anamtia kwenye ambulance, anayepatikana mzima anamchoma sindano ya ndui.
Ndui tena imetoka wapi tena ndui? MZEE wa Kilinge ndui tena, tena ndui tena kwenye matatizo ya akili.
Mimi nachoka bwana. Nachoka sana yani.
Au unataka kuniambia kwamba ndui kwamba si wa Tanzania au nini?
Hawa ni usinipeleke huko. Hawa ni Watanzania, mtoto ni mizami mwenyewe. Mtoto ni mizami mwenyewe.
Sasa ndui inatokea wapi?
Ndui si dawa hiyo. Ndui dawa inapigwa hii hapa hii. Ndui dawa inakungutwa hapa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa wao wapigwe. Wao wapigwe ndui vizuri mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, kwa sababu wana afya ya akili. Sijasema mimi, amesema Magoli. Na ndio aliyosema Magoli, kasema wana afya za akili zimadunduka. Sasa kama yeye kasema Magoli mwenye mtoto, mimi nani nikatae? Mimi yani mimi MZEE wa Kilinge nani nilikuwa nani nikatae? Yani mwenye mtoto nasema mtoto huyu wa hovyo anavaa msuli, alafu mimi nikatae, nakataaje? Umeelewa vizuri? Dunduka kashamua kuvaa msuli. Ndani hakuna kitu.
Unakataaje?
Unakataje? Na Magoli kasema huyu anavaa msuli anapigwa buzi. Mimi nikatae, nikataje? Wakati mamako anakuja, mamako kaja nimeona kambutua. Kaja hapa yule nani yule Petro Diwanda kabutua. Mimi nitakataaje? Hao wacha miminwe tu kwa sababu jeuri, mtoto jeuri kaama nyumbani kwangu kasema baba ninaweza maisha. Naenda kujitafuta maisha, unaweza. Mimi unaweza, hela kitanda unayo. Yeye kangaika tu, hela kitanda nayo, ya godoro nayo. Anaenda kule, kumbe biashara anayofanya ya hovyo. Unaelewa vizuri? Sasa huyu mimi ninachokuambia, ushauri ninayoshauri. Mimi nadhani Mama Samia ni rais wangu kipenzi.
Aingilie kati.
Aingilie kati ili jambo. Ili jambo ingilia kati kabisa. Kwa sababu imeshafika sehemu mashabiki wa Simba sasa hivi wanatupa kazi, tunatembea na kamba, amekuwa wengi machizi huku mtaani.
No! Shifika pabaya.
Yeah. Ngoja basi. Kama watu wanapigana kwenye mkutano, watakosa kupigana hata majumbani kwao kwa kezao watu. Nizabu hawana. Mimi nakwambia kama watu wanapigana kwenye mkutano inatoka vurugu, ngumi, kamera, dunia inamuoneni. Wana Simba wamekodi ukumbi wa Diamond Jibril wako pale, ukumbi wa kisasa kabisa umejengwa vizuri. Sawa, wamewekwa pale.
Feni inawapepea, kiyoyozi kinawapepea, maji wamepewa, mikataba wamepewa, kila kitu wanasoma. Alafu wanadundana ngumi, dunia inawaona, inaonyesha live Azam. Hawa inawezekana ndio maana wakasemwa kwanza wana afya za akili.
Akapimwe.
Umeelewa? Unajua katika kilabu ambao waliosema wenyewe hii hapa hii. Kuna mmoja kiongozi alikuwa ndani lake. Kipindi yuko nje aliulizwa kualika kikao BBC pale. Akapigiwa simu kipindi hiko. Hivi ni kama alipigwa na Maulida Kitenge vile. Akaambia huku Simba amekaa kikao, akasema iko kikao cha harusi, iko sasa cha mpira. Umeelewa? Akaja sana Sono huyu huyu akaambia mabamedi tu. Huyu Sano huyu hapa anataka kutoka kwenye redio juzi juzi kuongea. Akaambia hao mabamedi tu. Kama wafanyakazi yani akaambia hao kama wafanyakazi wa baa. Maana yake kama mfanyakazi wa baa si bamedi. Haya, kaja huyu sasa Kaduguda sijui lake ni mwingine akamwambia hao mambumbumbu. Unaelewa vizuri? Akaja huyu wajuzi akamwambia viongozi wa Simba na mashabiki wana afya za akili.